Yeye chumvi anakupa kama dawa ya kufukuza majini, dawa ya kupona, dawa ya kumsababisha mtoto anyonye apate kunyonya.
What for?
Halafu bado anakwambia kwamba hiyo chumvi ninayokupa naomba uilipie 10,000 au 5,000.
Hivi kwenye 5,000 kuna chumvi za 200 200 ngapi? Sasa si nikanunue ya 200 tu hapa nikuletee.
Lakini bado hapo hapo nasema kwamba ni kanisa, makanisa yetu haya haya ya Kipentekoste, makanisa yetu haya ni watu wanazolewa na chumvi.
Nimepata ushuhuda sehemu fulani kwamba kuna mama mmoja alikuwa, yule mama ameenda kwa watumishi kama hawa wanaosema wanaotumia mambo ya chumvi. Akapewa chumvi, alipopewa chumvi akaja kuimimina pale mlangoni. Alipoimimina afa akaikanyaga na mtoto akamkanyagishia pale. Sasa imani hizo ni sawa. Sasa mtoto bado hajatembea siku hiyo hiyo. Yaani mpaka Mungu mwenyewe alipotoa muda wa kutosha ndo akatembea. Sasa nini?
Chumvi imetengenezwa kwa ajili ya chakula, kwenda kuitumia nyumbani, ukiila unapona.
What for? Hebu jiulizeni jamani, yaani keki mambo ya kawaida tu. Wewe ni nani? Unajua kuna mambo mengine yani unajiuliza, ni mambo ya kuchekesha, lakini hebu fikiria hivi keki. Kuna watu wanaotengeneza keki na kuna viwanda vinavyotengeneza keki na kuna maduka yanauza keki. Kununua kiwa janga la macho.
Haujui kwamba hicho ni kitendawili. Haujui kwamba hiyo ni methali. Umefumbwa kwa fumbo kubwa. Inatakiwa kulitangua na kulitegua na kukitegua hicho kitendawili.
Lakini katika kutegua kwake ni kwa kujifunza neno na kulisoma neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yaani makanisani, yani makanisa yote, sio hapa kwetu tu. Nasema kwamba
yani sijasoma kuanzia wapo mwanzo, waga nilizungumza hata ile nani Juma mwanzo mpaka Ufunuo, sijakuta habari ya keki inazungumziwa kwa habari ya muujiza.
Wamefanya elimu juu ya maji, juu ya chumvi, juu ya mafuta, juu ya vitambaa, juu ya pete, juu ya keki. Wamewekeza elimu yao pale.
Hebu jaribu nikutume sasa au nikuagize kama unapenda kwenda kule.
Kwa sababu Wakristo unajua sisi ni waoga sana. Kwa hapa sasa hivi unajiona ni mtakatifu. Na mimi kwa sababu sikujui na usiku sijakutembelea. Mungu anayetembelea usiku kila mmoja mmoja na kila kwenye ibada mtu wa Mungu anamfuata. Wote walioelekea wapi? Kuna wengine wamepanda hapa gari wameenda kupata mafuta leo. Wengine wamepanda hapa gari wanaenda kueleza matatizo yao yote kule. Lakini bado wanaambiwa kwamba toa 100,000 ili kusudi upate chupa ya mafuta ya upako. Hivi wewe jaribu haya mafuta umeyatoa wapi na uliyatengeneza kwa nini? Je, na Yesu aliyatumia?
Maswali ambayo hayahitaji, yani hayahitaji mpaka ufike umuhusishe Mungu, muombe akupe Roho Mtakatifu. No. Fikra ya kwako tu mwenyewe.
Ufahamu uliopewa na Mungu ufanye kazi katika kuchanganua yale. Biblia inatuambia kwamba tujihadhari na manabii wa uongo.
Yaani unaposema ushuhuda wanashuhudia, ukiwaangalia kwenye runinga unasema tu basi. Yaani unaweza unajua ukafika pale anaposema mimi bana niliponunua mafuta nikayanywa nilipona kifua, ni miguu ikapona. Yaani unatamani hata skrini uikanyage uikanyage kanyage uivunje vunje.
Inafundisha nini?
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie.
Ndio hivyo. Watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu, nyakati za mwisho zilizotabiriwa ni hizi sasa. Usije ukafikiri kutokea siku ya mwisho ndio Mungu akuambia kwamba hii hapa ni siku ya mwisho. No, tuliambiwa kwamba haya tuyaonayo tujue siku za mwisho zimeshatia timu.
Mafuta yanauzwa 300,000. Mafuta yapo ya vipengele vipengele yanauzwa 5,000. Wewe maskini, yani yana level. Kama wewe ni maskini unachukua mafuta ya kimaskini skini. Wewe ni tajiri unachukua mafuta ya kitajiri tajiri. Unaona alivyotuteka wewe, anavyowateka mtumishi yule. Yaani amesomea saikolojia ya binadamu. Toka huko kwa jina la Yesu. Na hayo mawazo toka kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuitetea imani yako ulionayo. Ni kujitenga na hayo.
Yesu wetu anaweza. Yesu wetu anatenda. Kama ni uponyaji unapatikana hapa hapa. Kama ni muujiza unapatikana hapa hapa. Kama chochote ukihitaji Yesu anacho. Muombe kwa imani, muombe kwa unyenyekevu. Yesu anabariki.
Hicho kitu. Sasa wewe unajichanganya. Utatapatapa mpaka lini? Eh? Yaani ingekuwa Jumatano halafu na mmejaa hivi, tungeweka mjadala. Tungeweka mdahalo. Tunaulizana maswali vizuri. Kwa sababu hapo unajua muda wetu wa kusimama hapa ni dakika 30 tu kwa mtumishi. Au zimeenda sana ukaelewa, kuna mengine yako nyuma, mengine yaruka, mengine hivi, ili kusudi nalenga point.
Lakini kuna mambo mengine ambayo tunayaacha
yanaweza kukusaidia. Tutamani sana ibada za katikati jamani, ndugu zangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tunatakiwa tukijue. Watu wanatumia pete katika maombezi, akikugusa tu hivi tayari pete ile unadondoka. Wewe Jumapili hii umeombewa ukadondoka, ile inayokuja unaombewa unadondoka. Hivi wewe, nilitumia Kiswahili cha siku ile kwamba unayafuga wapi? Eh? Kama ni mapepo mbona hayaishi? Kama ni ugonjwa mbona hauponi? Eh? Wiki iliyopita umeombewa tatizo hilo hilo, lile lingine umeombewa lile lile, umeombewa kila siku. Wewe hivi tunaenda wapi?
Yesu mwenyewe ukimsoma amefanya miujiza mingi sana. Kipofu yule alitema mate yake hapa chini, akachukua lile dongo, alipompaka hapa kwenye macho, tayari yule kipofu akaona. Sijasoma ule muujiza tena mwingine unajirudia ya kwamba Yesu alichukua tena mate yale yale na udongo ule ule, watu watano akawapaka na wamepona. Ni muujiza wa mmoja katika kitabu kimoja na kwa mtu mmoja, ili kusudi adhihirishe uumbaji wake.
Sasa sisi huyu miujiza mbona ni ile ile?
Yesu hata kama angetumia maji, na hata kama tutaona mstari ambao alipoyabariki maji watu walitumia wakapona. Je, alirudia tena mara mbili?
Muujiza wa Mungu ni mmoja ndani ya Biblia, halafu una makusudi, halafu sio wa kuchaji hela, ni wa bure.
Sisi kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini kwanza hii miujiza inajirudia? Pili, kwa nini hiyo huduma tunailipia hela?
Basi mimi kama mimi nakuhesabu kwa wewe ni mfanyabiashara, haumuhubiri Yesu. Ni mfanyabiashara. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Katika hali ya kutetea imani yetu, kuna mambo sasa hivi tunakoelekea, kuna mpango wa dunia ambao dunia inasogezwa polepole,
ambao uko mbali sana, lakini imeadhimia kwa kila gharama, kwa gharama yoyote, iwe kubwa au ndogo, lazima dunia.
Hamjanielewa.
Kuna mpango wa matajiri wamekaa na wasomi wanaangalia athari za dunia inavyoyumbayumba, zinavyotokea, wakaona kwamba hii dunia tuifanye iwe nchi moja au taifa moja au serikali moja, kwa maana ya kwamba atokee mtawala mmoja dunia nzima mmoja, ina maana kutakuwepo na dini moja dunia nzima. Na bado kuna mambo ambayo Matajiri na wenyewe wawe kupunguza. Hiyo ni maandalizi ya kuja kwa mpinga Kristo. Hizi ya kuja kwa mpinga Kristo. Serikali moja ikiwepo, hebu fikiria serikali moja, rais akiamuru tu wote mwe Waislamu leo naingia kwenye Uislamu. Akiamuru tena kesho wote wa Kristo. Sasa hebu angalia sasa. Lakini bado yatatengeneza sarafu moja. Ndio, yani vikao vinafanyika kwa mataifa makubwa makubwa ambao wametuzidi kiwango cha elimu, wanakaa na kudiscuss, wanazungumzia habari hii kwamba kwa sababu vita vyenyewe vinapotokea nchi na nchi tunashindwa kuvisuluhisha, tukitengeneza serikali moja haiwezi katokea vita. Tukitengeneza dini moja haiwezi katokea vita. Tukitengeneza sarafu moja haiwezi katokea vita. Lazima haya tuyafanye. Ndiyo yale yaliyotabiriwa ya namba 666 yako njiani yanakuja. Kwa hiyo jihadhari nayo hayo. Ni swali kwako ambalo mimi sitalijibu kwa sababu litakuwa ndani ya imani yako. Je, wakati ule ukifika na ukako ambao sasa kila mmoja atakuwa anajinasua mwenyewe, siku zile zikikukuta na dunia imekaa na ina rais mmoja, ina uongozi mmoja, ina sarafu moja, ukiwa wewe ukikataa kutumia hii, wewe upewe ile sarafu. Mwingine wanasema kwanza wameanza na kuziunganisha hizi dini. Wakristo na Waislamu wanaita Siam ni Waislamu. Tayari hiyo imeshawekwa kama ajenda, inajadiliwa na wakubwa. Ni kama hii chanjo tu ya corona naweza nikatolea mfano. Hii chanjo ya corona isili ili. Lakini sasa vizazi na vizazi natakiwa kufundishwa neno la Mungu lililo kamili na zuri, ili kusudi wapate kuishia. Waliishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, habari ya kutetea imani tunatakiwa tuangalie mambo kama hayo, tujihadhari, sio lele mama. Wapo watu ambao walijeruhiwa, mfano watumishi wa Mungu kama Mathayo. Huyu Mathayo inasemekana aliuawa kwa upanga kule Ethiopia ya leo, hakikupona hadi umauti ulipomfika. Unaona? Huyu Mathayo mwenyewe tunaona kifo chake. Lakini baada ya kuona kwamba anamtetea nani? Anamtetea Kristo. Tunakuja huyu Marko. Marko inasemekana kwamba huyu aliuawa au alifariki huko Alexandria, Misri ya sasa, ya kuangushwa katika pata msaada, mwishowe akafa. Muda huu sababu alikuwa anatafutwa akamate mateso yoyote. Wakati anakimbia farasi yuko dondosha, alipodondoka akaumia vibaya, akafa bila msaada. Lakini imani bado kuna Luka. Luka inazungumzia uonesha zidi ya Kristo. Unaona watumishi kama wale. Kwa hiyo katika kutetea imani, kanisa la Mungu tujidhatiti, kanisa la Mungu tujitolee. Kuna kuumia, sio kuumia tu, kuna kupoteza kiungo kimoja au viwili au vitatu, bado wewe utakuwa unamng'ang'ania Yesu. Bado kuna huyu Yohana. Yohana yenyewe tuliambiwa ile siku ile, lakini ni kule Roma ambayo ni Italia ya sasa. Hata hivyo, kwa muujiza hakuugua na alitolewa kule akapelekwa Patmo. Alipopelekwa Patmo kule amekaa, wakaona kwamba hafi, baadaye wakamtoa. Baadaye aliachiwa huru na kwenda kutumika kama askofu huku akiwa mzee sana, na ni mtume pekee aliyefariki bila mateso. Sio kwamba bila mateso kama nani, maana alipelekwa kule Patmo kwenyewe kuteswa na kusulubishwa. Mateso kule kule kuna baridi, kuna mambo mengi sana. Na Yakobo wengi wote ninao. Na hii habari niliandika mwaka elfu
2013 niliipata sehemu fulani. Kwa hiyo hebu jaribu, ninazungumziwa hapa, ninafundisha kwamba Jumatano, jamani, mafundisho tunayoambiwa hebu tuyaweka ili kusudi yatanisaidia katika utumishi wangu, na kweli kwa sasa yanaanza kusaidia katika kutetea imani. Na wakati na yarekodi nikiyasoma haya, imani yangu inazidi kuongezeka, na bila kuogopa imani inayotisha imani yangu, imani iwe ya kichawi, imani yoyote ile inayokuja kutishia maisha yangu, siogopi ninapowasoma hawa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika kutetea imani usije ukayumbishwa. Kaa na kumtetea Yesu mwenyewe. Kaa siku zote. Usikimbie kwa mafuta. Mafuta ninayataja, mafuta kwani na chimbuko lake ni nini? Mafuta inasemekana kwamba ni pale tu zina ajali zinapotokea, au ni pale tu watu wachawi na washirikina wanapopanga kuhitaji mafuta yale. Wakipanga wanasababisha ajali. Zile ajali zikitokea kwa wanadamu, wanadamu wa kike na kiume, wanawake, haya maziwa au matiti yanakatwa, yananyofolewa sehemu za siri, zile tende tokoteshwa, zinakaangwa kwenye moto. Zinapokaangwa yanatoka mafuta, yanatoka mafuta ya kijani. Unaletewa wewe, ndipo unaletewa wewe, unakuja kupakwa, unakuja kupakwa, umepakwa sehemu za siri, umepakwa sehemu za mwili wa mwanadamu. Ndiyo matokeo ya mafuta, ndiyo maana miujiza inatokea, ndiyo maana miujiza ya kiongo na kichawi inafanyika kwa ajili ya mafuta.
Sasa wewe unakimbilia mafuta, mafuta unajua chimbuko lake? Fuatilia yametengenezwa na nini?
Maji haya, viwanda vingi, kuna kiwanda Kilimanjaro, kuna Uhai, huyu Bakhresa anatengeneza, kuna maji gani, kuna sijui Chamkaya, kuna makampuni mbalimbali anatengeneza maji. Mbona yale maji hawayatoi na kuya nani? Utakuta maji special kama hapa, yaani maji ambayo yameandaliwa. We mama, njoo hapa, njoo hapa, hapa sasa ni muujiza wako, muujiza wako, muujiza wako, 5,000,
5,000, 5,000 hii hapa tunachukua kwa shilingi ngapi? Si 400? Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana.
Hebu tuachane na imani potofu. Tuachane na manabii wanaodanganya kanisa. Tuachane na manabii na watumishi wa Mungu ambao wanadanganya. Mtoto, ninaomba nizae mtoto Bwana. Mimi ni mgonjwa wa siku nyingi, ninaomba nipone Bwana. Bwana wa majeshi niponye. Yeye ana uponyaji, yeye ni daktari, yeye ni mwenye muujiza. Nimesema mengi juu yake.
Sasa kitu gani ambacho kinakufanya uondoke uende uhamehame, utangetange?
Wengine wanaambiwa kwamba umefungiwa sana, njoo uchukue mafuta,
ume nini? Utajiri. Mtu tunahangaika ukikimbilia kule kule. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jamani, sio siri. Sio siri kweli. Wewe angalia, ukienda kupika sensa, takwimu ya sensa ya Wakristo wa manabii wote kule walioenda wana sababu ya mafanikio ya hapa duniani. Kwisha.
Kwa habari ya ulimwengu wa roho wenyewe hawana.
Mimi kwenye basi siku moja nikakutana na mtumishi wa Mungu. Kuna jamaa mmoja akaniambia kwamba nenda kaangalie Channel 10 utamwona Lusekelo anafundisha vizuri, anahubiri vizuri. Sasa yule akikufanyaje, alafu anakupa na nini? Nikamwangalia yule mtumishi, mimi wakati ninaanza, anaanza kunishuhudia. Mimi wakati ninaanza nimefika hapa Dar es Salaam ninahangaika sana, nina kazi ngumu ngumu, lakini siku moja nilipoenda nimetokea tu, nimetokea kanisa, wewe kijana njoo. Unaishi wapi? Wakati najitetea tena hapo nikadondoka. Nilipodondoka akaniambia pokea kwa jina la Yesu. Akamaliza, alipomaliza kuniombea vile, tayari mimi nikaondoka, nimeondoka, nimeenda. Tokea siku ile maisha yangu yakabadilika. Nilipata nyumba yetu ilipata sijui ajali ya umeme ikaungua. Akaja yule, kwa sababu tulikuwa wapangaji, yule mwenye nyumba akaambiwa atulipe. Kwa hiyo ule muujiza wa kuungua nyumba nikapata na mimi fedha ya kuendelea na maisha. Na mpaka sasa nina biashara zangu zinaendelea vizuri na familia yangu inaendelea vizuri, nimenunua kiwanja, nina pikipiki. Nikamaliza halafu nani? Yaani mambo mengi. Hana time kabisa na Roho Mtakatifu, hana time na ulimwengu
Ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kwa hiyo tujihadhari na mafundisho yale. Ni mstari mmoja tu ambao nimeusoma huo, tukajitahidi na yale ambayo nimeyaeleza. Naomba yakae kichwani. Kwa kweli tunadanganywa na wachungaji, sio siri, wanatafutwa wengi tu. Wazee wa kanisa wanatafutwa. Ukijulikana wewe ni mzee wa kanisa ambao kanisa linakutazama kwa kina, anatafuta yule, wakimkamata yule na nyinyi mmekamatika. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Mbinu za shetani ziko uwanjani, zipo nyingi. Tuwe attention na hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusimame